Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Baada ya mwenzie kuachwa, na yeye akaomba talaka. Alafu amefanya fanyaje, Mungu ndo anajua. Sasa hivi kaolewa na yule aliyekuwa mume wa mwenzie.
Akayashuhudia hayo mema sasa.
Akayashuhudia hayo mema ambayo kila siku alikuwa anafanyaje? Anahadithiwa. Kwa sababu baada ya yule kuolewa, na anasema kumbe huyu kanitoa mimi ili aolewe yeye. Ndo uhasama hapo. Mpaka leo anaambia mimi sio hivyo, lakini imekuwa ni uhasama mkubwa kwa sababu amemtoa mwenzie katika ndoa. Yeye mwenzie mpaka leo hajaolewa, lakini yeye kaolewa na mume wake. Lakini sababu ni kutokuwa na faragha.
Na hapo
Yaani faragha haishii tu kuto kuingia katika chumba chake. Faragha inakwenda mpaka kwenye kuto kuyaeleza yale ambayo yanajiri kati ya mke na mume.
baadaye nitaomba Ukhti Fatma uweke kazio kidogo juu ya haya mazungumzo yangu. Hivi karibuni tumepata kesi moja hapa, inamkinika kuwa wanandoa sio wote, lakini tumekuwa tuna tabia kuzungumza yale mambo ya ndani, kuyazungumza kwenye vikao vya karata, kwenye mabaraza na vitu kama hivyo. Lakini kumbe pia na kwa upande wa wanawake mambo hayo pia yapo, na hasa tunaambia watoto wa kimjini wanapoenda katika saluni mbalimbali na vikao mbalimbali, mazungumzo hayo ni hayo hayo, kiasi ambacho mtu kama ni sifa njema ya mume wake anaitoa kwa wasichana wenzake, au kama ni kasoro zile za ndani, hasa aibu zile za ndani anazitoa pale.
Yapo. Ndio.
Kwa hiyo moja ya vikao hivyo hivi karibuni tumepata tukio moja.
Ndio.
Kuna binti ameenda pale katika kile kikao akawa anazungumza, mimi mume wangu ananifanyia hivi, mume wangu yuko hivi. Naye siku ya siku akafunguka, haya yote mnayozungumza, mimi mume wangu hana lolote. Naishi naye almradi siku ziende nipate maokoto basi, yani maisha yaende, lakini mnaniambia raha za ndoa na ndoa nzuri, mimi sijui chochote yani zaidi ya tabu. Basi katika kuzungumza yale mazungumzo, akayadaka mtu mmoja pale, akamwambia, na maana wewe toka umeolewa hujawahi kusikia hisia na yoyote ya ndoa? Ambia hapana. Basi yule mama akamchukua akamshawishi, basi kamuingiza katika hilo balaa la kaumu Lut. Kaingia katika idadi kubwa huyo mtoto wa kike katika ambao wanaitwa wasagaji, na amekuwa msagaji maarufu. Na akiulizwa kwa nini umeingia huko, sababu kubwa ambayo anaitoa, wanaume hawajui wapi zilipo hisia zetu, tunajuana sisi wanawake kwa wanawake.
Kwa hiyo lakini chanzo cha yote haya ni ile manake yale mambo ya ndani kuyatoa.
Ya ndani kuzungumzwa nje.
Ili likoje pia tuna nafasi hiyo au kuna katazo lolote?
Katazo lipo.
Naam.
Katika miongoni mwa mambo yaliyokatazwa kwa wanandoa ni kutoa siri za ndani ya nyumba. Siri inakusanya mazuri, inakusanya na mabaya.
Naam.
Wanandoa hawapaswi kueleza jambo lolote ambalo ni la wawili kwa mtu wa tatu, isipokuwa tu ikiwa kuna tatizo kwamba unalitoa kwa mtu maalum kwa lengo la kupata msaada. Lakini kinyume na hapo hakuna ruhusa katika sheria. Katika jambo lililokatazwa kwa ukubwa kabisa na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni la kutoa siri za ndani. Katika moja ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kile kitendo cha mwanaume kufanya mambo yake ya siri ndani kisha akayaeleza kwa mwanaume mwenzie, au mwanamke akafanya mambo yake ya siri ndani kisha akayaeleza kwa mwanamke mwenzie, ni sawa sawa na mashetani wawili wakafanya hayo mambo hadharani, huku watu wanafanya nini?
Oh, no.
Wanaona. Yani kuonyesha ukubwa wa kuzungumza mambo ya ndani. Sasa kwa mfano tuchukulie kesi ya binti kama huyo. Kama kulikuwa kuna shida kweli, yeye alikuwa na masomo yake, si ndio? Maana ya kupewa mtu maalum wa kukufundisha wakati unataka kuolewa, anatafutwa mtu mwenye heshima zake ambaye ukiwa na changamoto unaweza kumface, kumweleza. Kwa suluhisho ilikuwa ni kumfata mtu kumwambia na mimi kwangu mbona nina 1 2 3. Yeye angeweza kutafuta hikma ya kumtafuta huyu mwanamume na kuzungumza naye juu ya hilo tatizo, kwa sababu wakati mwingine hata hawa vijana wa kiume wanaingia kwenye ndoa bila ya ilmu.
No.
Anaingia sifuri kabisa, hana moja ambalo analijua, ambako alipaswa tu aelimishwe na aelekezwe ili aweze kuwa sawa sawa. Lakini kwa sababu ametumia njia isiyokuwa sahihi, inawezekana mume kweli ana tatizo, lakini huenda ni tatizo ambalo lilihitaji elimu tu ili liweze kusuluhishwa. Kwa sababu changamoto nyingine ambayo tunayo katika jamii ni kuona kwamba kijana wa kiume hana haja ya kuandaliwa anapoiendea ibada ya ndoa. Kwa juhudi kubwa ya kijamii imeelekezwa kwa mtoto wa kike.
No.
Atatafutiwa makungwi, atatafutiwa masomo, atapewa madarasa, atafanyiwa mataalimu na manini. Lakini mtoto wa kiume anaachwa tu, anachukuliwa kwamba yeye anajua. Sasa kama huyu mtoto wa kiume yeye mwenyewe hatochukua juhudi ya kujielimisha, inakuwa ni mtihani. Ndio unakutana na binti yeye kaelimishwa, kijana hajaelimishwa. Kwa kunakuwa na msigano hapa. Sasa binti awe na uelewa, atafute namna nzuri ya kumwelimisha mumewe. Akikosa huo uelewa, ndio inakuwa ni mtihani, kwa sababu elimu imetolewa upande mmoja na upande mmoja haijatolewa. Zamani wazee wetu walikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana ni vitu vya kimila, lakini vilikuwa vina msaada mkubwa katika kuzijenga nyumba. Kwa mfano sisi kwetu vijana wa kiume walikuwa wakifikia umri fulani wanafanyiwa kitu kinachoitwa jando. Wanachukuliwa wale vijana. Lilikuwa ni jambo la kimila kwa sababu kwamba wanakuwa yani hawajatahiriwa wakati wakiwa wadogo, wanakuja kutahiriwa wakiwa tayari wameshakuwa wakubwa wakubwa, wanakaribia kabisa kuelekea kwenye bale. Lakini kule wanakokwenda kuwekwa, ukiacha hilo swala la kutahiriwa, lakini walikuwa wanapewa elimu ya kufundishwa kuwa wanaume.
Kwa elimu ile ilikuwa inawasaidia wanapokuja kufikia kuoa, wanafahamu namna gani ya kuweza kuishi na mke katika maisha ya ndani. Sasa hivi elimu kama zile zinaonekana ni ushamba. Hao vijana wenyewe wakishasoma hawako tayari tena. Kwa hiyo maana yake kijana anafikia kuoa hajui. Sasa mbaya zaidi, sasa hivi wanajifunza kupitia kwenye mitandao. Kwa kijana anajifunza namna ya kuishi na mke kwa kupitia kuangalia picha za uchi ambazo hazina maadili, na hilo peke yake pia linatengeneza athari, kwa sababu akishakuwa na uzoefu wa sana wa kuangalia picha za uchi, anatengeneza kitu kinaitwa addiction. Anakuwa anapenda zaidi kuangalia kuliko kutenda. Kwa starehe yake inakuwa ni kuangalia zile picha za uchi badala ya kutenda lile jambo na mke wake. Na ndoa nyingi zina hiyo shida. Lakini tatizo linaanzia kwenye kumwacha huyu kijana wa kiume bila kumuelimisha namna gani ya kuenda kuishi na mke. Niliwahi kukutana na kesi, binti ameolewa. Baada ya kuolewa, kijana yule hajui aanzie wapi katika mahusiano ya ndani. Hajui kabisa. Ni kijana ambaye hana mambo ya kipuuzi, hajawahi kujihusisha na hayo mambo wala kuyasikia wala nini. Umri umefika, anatakiwa aoe, heka heka, mahari nini nini, kaozeshwa. Mke huyu hapa, hajui aanzie wapi. Sasa hili sio kosa la kijana, ni kosa la wazazi kuto kumwandaa yule kijana. Wazee wapo, mashehe wapo, wangechukua juhudi ya kumpeleka kijana akaelimishwe. Sasa binti ndo anakuja kutoa taarifa kwetu sisi sasa, kama jamani, kuna changamoto 1 2 3. Kwa ikabidi kutafuta katika waume zetu sisi ndo wakae na kijana wamuelimishe. Kwa hiyo hiyo tatizo lipo katika jamii. Kwa mpaka kufikia hatua hiyo, maana kuna mahala pana ufa ambao uliachwa. Lakini kiuhalisia mambo ya ndani hayatakiwi kutolewa nje. Si kwa mashoga wala si kwa nani. Ni siri baina ya watu wawili.
Naam.
Ikifika mahala kwamba linatakiwa litolewe, ni kuna tatizo.
Watoto pia wamekuwa wakishirikishwa katika matatizo ya baba na mama, na ile nidhamu maana yake zinapotokea itilafu ndogo ndogo, wazee wengi tumekuwa tunajisahau, hatukai faragha kuyatatua, tofauti na wazee wetu walikuwa wakigombana wakikwazana, lakini sisi watoto tulikuwa hatujui. Utaona siku zote baba na mama wapo katika furaha, lakini kiukweli wanakosana, lakini tulikuwa hatujui, tofauti na leo.
Wana furaha. Hiyo ni kweli. Mimi nakumbuka niliwahi kumuuliza mama yangu, hivi mama, we na baba hamjawahi kugombana?
Naam.
Kwa sababu hatujawahi
Kuona.
kuona labda kuna siku wamenuniana, yani hivyo, yani kila siku tunaona ni raha tu, mara wako jikoni wote, mara wanafua pamoja, mara hivyo yani.
Mm. Mm.
Kamuuliza mama, ina maana wewe na baba hamjawahi kugombana? Akacheka sana. Akaniambia, kwa hiyo unataka tugombane? Yani akaniuliza kimasihara, kwa hiyo unataka tugombane eh? Nikamwambia sio hivyo mama. Mimi nakuuliza, niko anxious kabisa, nataka kupata elimu.
Mm.
Akaniambia si tunagombana sana
Mm.
kama binadamu, tunagombana sana, lakini ugomvi wetu huwa unaishia pale mlangoni.
No. Sana. Mm.
Tukitoka nje ya ule mlango, nyinyi hamtakiwi kuona tofauti yetu, sababu haiwasaidii chochote.
No.
Mimi nikija nikikwambia wewe kwamba babako kanifanya hivi hivi hivi, Utatengeneza chuki na baba yako. Au baba yako akija kukwambia wewe au wanaye wa kiume kwa mama yenu kanifanya 1 2 3, utatengeneza chuki na mama. Wakati sisi tunatakiwa tubakie baba kama baba na mama kama mama.
Mm.
Maugomvi yetu ni maugomvi ya mke na mume, hayatakiwi kuingia kwenye baba na mama.
Mm. Mm.
Sasa hikma hiyo ndio hikma ambayo leo imefanyaje?
Imetoweka.
Imetoweka.
Mm.
Kwamba leo hii yani mama ndo anatengeneza kabisa, baba yenu hivi, baba yenu hivi, baba yenu mshenzi hivi na hivi, kanifanya hivi hivi. Tena ikitokea mwanaume akaongeza mke, hapo tena ndiyo balaa. Si mnaona? Hey, ameoa mke mwingine, sisi tena hapa ndani hivi vile. Kwa watoto wanajenga picha kwa baba yao ni dude moja hivi, shenzi.
Naam.
Mapenzi kati ya baba na watoto wake yanaondoka, wakati yale yote ni yenu, wale watoto hayawahusu.
Naam.
Yalitakiwa yabakie kwenu na mmalizane nyinyi wenyewe kama mke na mume. Mnapowaingiza watoto, mnawatengenezea chuki watoto kwa wazazi wao, chuki ambayo ni mbaya sana.
Mm. Naam.
Kwa tunapaswa sisi wazazi magomvi yetu yaishie kwetu.
Na nikirudi katika mambo matano yale, ni vipi, nini athari ya mwanaume ambaye halainiki? Muda wote ni mgumu, muda wote ni amri, muda wote si yani, manake ule ubabu haupatikani katika ile ndoa.
Athari ya hilo ni kumfanya mwanamke aishi naye kwa woga, na mwanamke akishaishi na mume kwa woga huwezi kupata sakani, kwa sababu ili sakani ipatikane ni lazima kuwe na urafiki. Ukiwa na ubabe muda wote, urafiki haupo, hawezi kukutania. Sasa kuna vitu ili akufanyie lazima kuwe na utani ndani yake. Kuna vitu havipendezi kufanyiana kukiwa kuna ubabe ubabe. Kwa mfano mimi nataka nimfanyie mume massage, mume mwenyewe jabari, naanzia wapi kumwandaa ili nimfanyie hilo?
Mm.
So hilo linahitaji urafiki. Kwa hiyo mume anapokuwa mbabe mbabe, ajijue yani kwamba vitu vingi vizuri kwa huyo mwanamke anavikosa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.